Sifa, haleluya, haleluya, shalom, shalom. Leo tena nimekuja mbele yenu hapa ili nizungumze na watu wote ambao mnafuatilia chaneli hii. Nataka nizungumze na wewe ambaye unanifuatilia hivi sasa kwa maneno machache sana ambayo Roho Mtakatifu amehitaji tuweze kushare mimi pamoja na wewe siku hii ya leo. Nielekee moja kwa moja mahali ambapo Roho Mtakatifu amekusudia na anahitaji tuweze kujifunza. Leo nataka tuangazie kwa habari ya nira za kichawi. Watu wengi huwa tunaamini kwenye ulimwengu ambao tunaishi wachawi wapo na wanatenda kazi kabisa kabisa. Kama ambavyo nakuta kuna baadhi ya watu wanaugua, wanalazwa hospitali, wengine wanakufa kwa magonjwa ya kishetani yanayotengenezwa kichawi. Leo sasa nataka tuangazie kwa habari ya nira ya kichawi. Nira ni nini? Kuna mwingine anaelewa, anawaza imetamkwa nira. Hii nira ni kitu cha namna gani? Au nira ni jambo gani? Nira ni nyenzo ambayo huwa inatumika kufungiwa kwa wanyama. Kwa kawaida unakuta nira ni nyenzo ambayo inatumika kufungiwa kwa wanyama na kuongozwa. Yenyewe inakuwa inawaongoza wale wanyama kuelekea mahala fulani au sehemu fulani kule ambako inahitaji waelekee. Mfano, nitolee mfano kwa lugha ya kawaida, mfano vijijini ambavyo wanaelewa nira. Kwa lugha nyingine unakuta ni vile vitu ambavyo unakuta ni ng'ombe wawili anafungiwa mabegani, linaunganishwa pamoja na tela. Ile tela unakuta ni punda aidha ni ng'ombe, wanafunga mizigo na kuelekea sehemu fulani, wanafungiwa mizigo. Au lugha nyingine naweza nikatumia joki. Joki kwa kawaida nadhani unaweza ukanielewa kwa wepesi. Ni joki ambayo wanaunganishwa ng'ombe wawili, anafungwa ng'ombe mmoja mkono wa kulia, ng'ombe wa pili mkono wa kushoto, wanaelekea mahala fulani kule ambako yule mwenye wale ng'ombe anahitaji uelekee. Turudi nyuma kidogo ambako nimekuelezea nira ni nini. Nira nikakwambia nira ni nyenzo ambayo inawaongoza au huwa inaongoza kitu fulani, hasa kwa wanyama. Hivi hivi ambavyo nimezungumzia nira inaongoza kwa wanyama, kuna wachawi ambao wana uwezo kabisa wa kuwafungia wanadamu nira na kuwaongoza vile ambavyo wanahitaji wao. Mfano, unapoona mnyama aidha ng'ombe amefungiwa ile joki nira, lugha nyingine nitumie joki, lugha nyepesi ili unielewe. Anapokuwa mfano amewekwa kwenye barabara anaelekea mahala fulani, tutolee mfano amewekwa kwenye barabara yupo, tutolee mfano kwenye ile barabara yupo Kahama anaelekea Dar, akiwa ananyosha kwenye ile barabara hawezi akakatisha ng'ombe kwenda mapolini aliyakuwa nira ipo shingoni. Nira imefungwa shingoni, wako wanyama wawili huku na huku. Ina maana huyu akienda huku, huyu kumfata ni ngumu sana. Ina maana wananyoka kuelekea kule ambako nira imewaelekeza waelekee kule. Ina maana nira ni nyenzo ambayo inaelekeza baadhi, kama ni mtu amefungwa nira ya kichawi, ile nira ndiyo ambayo inamuelekeza kuishi kwenye maisha ambayo nira yenyewe imeelekezwa iishi. Vile vile kama ambavyo wanyama wanafungiwa shingoni na wanaelekezwa waelekee sehemu fulani, na hawakati, hata kama waone nyasi hawakatishi kwenda kula nyasi, wanaelekea kule ambako wanasongwa waelekee, kwa sababu ile nira ndiyo ambayo inawafanya waelekee kule ambako wanakoelekea kwenda, au ambako yule mswagaji mwenye wale wanyama anaelekea wafike, aidha wana mizigo anawapeleka moja kwa moja kule ambako wanakoelekea. Kuna mtu mwingine bado hujanielewa, naomba tusome kwenye kitabu kimoja ambacho hiki kinaweza kikakupa ufafanuzi zaidi. Tuangazie kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 ule mstari wa 28 mpaka ule mstari wa 30. Msomaji, naomba tusome hapo.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linazungumza linasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen.
Amen. Biblia inazungumza, huyu ni Yesu alikuwa anazungumza na watu ambao wamelemewa, anazungumza anasema wamelemewa na mizigo, lugha nyingine aidha ni dhambi ambazo wanazitenda na wako nazo. Akawa anawaambia njooni nyinyi nyote mlemewao na mizigo, nami nitawapumzisha.
Alafu anasema jifungeni nira yangu na mafundisho yangu. Kawaida mwanadamu anapokuwa amezaliwa ni mtoto mdogo, ili aelewe Kiswahili au lugha ya taifa ambalo analoishi, lazima aanze kwa kujifunza kwanza, na yale mafundisho ambayo anajifunza mtu ndiyo ambayo yanamuongoza kwenye njia ambayo inayompasa aende au aishi. Mfano ni mtu anahitaji urubani, ataenda mahala akasomee na kujifunza kwa habari ya kuongoza ndege, kucontrol ndege, afanyaje ili ndege iende inuke na ipae juu. Unaangalia kabisa anaanza na mafundisho ya kumuongoza. Ndiyo Yesu anazungumza, anasema nira yangu ni nyepesi. Alichokuwa na maana yake ni kwamba ile nira ambayo wanasema njoni kwangu mjifunge nira yangu, nira yangu ni nyepesi, na maana kuongoza kwake ukiwa na Yesu ukajifunza kwake yale mafundisho yanasimama kama nira. Haina maana kwamba atakufungia kama wanyama wanavyokuwa wanafungiwa na watu kwenye mambo haya ya ulimwengu ambao tunaoishi.
Amen.
Anachozungumzia ni mambo ya ulimwengu wa rohoni. Anasema bana, njoni kwangu mjifunge nira yangu, nira yangu ni nyepesi.
Amen.
Ile nira anayozungumzia ni yale mafundisho ambayo anasema mkijifungamanisha na haya mafundisho ndiyo yataongoza kama nira, yataongeza kwa sababu ni mepesi, yanawaelekeza kwenda kule ambako inahitajika muende na mfike kwa pamoja.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Naomba tuelekee sasa kwa habari ya nira za kichawi. Nimekuelezea hapo kwa uchache, nadhani umeshanielewa tayari kwa habari ya nira. Nira ni nini? Nikakuelezea Yesu anasema njoni kwangu mjifunge nira yangu kwa sababu nira yangu ni nyepesi. Huyu ni Yesu anasema nira yake kwa sababu Yesu ni Mungu ambaye tunamwabudu hivi leo. Tukimuomba jambo lolote anatupatia, tukiomba kitu kwetu anatupatia. Anasema twende kwake tujifunge nira yake kwa sababu nira yake ni nyepesi, kwa sababu tutakapojifunga na tujifunze baadhi ya maneno yake anapozungumza, anasema tujifunge nira yake. Tuangazie sasa kwa habari ya nira za kichawi, tuachane na hii nira ya Yesu ambayo alisema tujifunge pamoja nayo. Tusome kwenye kile kitabu cha Wakorinto ile sura ya 6 ule mstari wa 14.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Biblia inazungumza inasema kwamba msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Amen. Naomba sasa niendelee hapo. Unaona kabisa tumeangalia kwenye Biblia kwenye hiyo Wakorinto ile sura ya 6 ule mstari wa 14, Paulo alikuwa anazungumza na watu, anawaambia bana, ni Wakristo amekaa nao mahala, anawafundisha neno la Mungu, anawaambia wala msifungiwe nira pamoja na wale wasioamini. Wasioamini ni watu wa namna gani? Ni wale ambao hawamjui Mungu, watu wa mataifa. Anasema bana, msifungiwe nira pamoja na wale wasioamini jinsi visivyo sawasawa. Anasema jinsi visivyo sawasawa. Anachozungumzia hapa, alichoanza nacho akasema kwanza msifungiwe nira pamoja na wale wasioamini. Ina maana moja kwa moja kuna baadhi ya watu wanaishi kwenye maisha japokuwa wanamtumikia Mungu, aidha wanaenda kusikiliza mafundisho, lakini wana nira pamoja, wamefungwa pamoja na ile nira, na ile nira inaongoza kwenye maisha yao. Mfano, unakuta ni mtu anaishi kwenye maisha ya tabu na ya ziki ya matatizo, haitaki na hapendi kwenye yale maisha, hapendi kuishi kwenye yale maisha, lakini anaenenda kwenye yale maisha tu, hata kama afanye kazi namna gani, atafute fedha namna gani, anajikuta yupo kwenye ile ile cheni ya maisha magumu. Sio kwamba yeye anapenda au ni Mungu alimuumba namna ile, hapana. Kuna nira ipo inamuongoza kufanya vile vitu. Aidha, ngoja nikutolee mfano mmoja mzuri utanielewa. Kwenye hii jamii ambayo tunaishi, kuna baadhi ya watu unakuta wanakamatwa, amekamatwa mahala fulani, ameiba kitu, aidha akachukua kaiba kitu, ameiba fedha, ameiba mifugo. Anapotokea amekamatwa na wananchi, anaadhibiwa. Anapoadhibiwa pale pale anazungumza, anasema nimeacha wizi, sitarudia wizi tena, kuanzia leo mimi na wizi ninaacha, mnisamee, mniache. Baada ya muda unashangaa ameachwa, yale akiugulia maumivu kabla hajakaa vizuri, mnasikia tena ameiba sehemu fulani. Lakini akikamatwa na kuadhibiwa anasema mimi nimeacha jamani, sitaki kuvitumia, sitaki wizi tena, sasa hivi sitachukua. Lakini baada ya muda tena unashangaa anaenda kuiba tena nyumba ya jirani, na wakati mmemwadhibu siku chache nyuma. Wale watu wa namna ile, kuna baadhi ya watu wanaiba, haina maana kwamba wao wamejengewa asili ya wizi, hapana. Anaweza akawa amefungiwa nira, ile nira ndiyo ambayo inamuongoza kwenda kwenye ule wizi, inamuongoza. Anapokamata na kuadhibiwa, kwa sababu ni mwili unaadhibiwa, anajutia na kuanza kulaumu, anasema bana, mimi sitarudia tena, mnisamee, niliiba.
Nilipitiwa tu, lakini baada ya kutoka pale, kwa sababu anayo nila shingoni mwake, inamuongoza nenda tena kaibe, inamuongoza nenda tena kafanye vitu vya namna hii, kwa sababu nimekuelezea nila ni nyenzo ambayo inayomuongoza mtu kuelekea mahala au kumuongoza mnyama kuelekea mahala ambapo yule mtu mwenye wale wanyama anahitaji waelekee na wafike. Ina maana kuna baadhi ya mtu nashangaa, ni binti aidha ni kijana, anakuwa na mahusiano mengi sana. Ukimwambia cha mahusiano tulia na mtu mmoja, anashindwa kutulia na yule mtu mmoja, anasema bana, nataka nibadilishe ladha kila siku. Hata kama ni wewe anakutolea mfano, anakwambia kila siku hii ladha tunatumia dagaa peke yake, nibadilishe, nitumie hata nyama, hata mboga huwa tuna kawaida ya kubadilisha. Ina maana ukimwambia acha hivi vitu ni vibaya na vitakuletea madhara, anasema hapana, hivi vitu japokuwa ni vibaya, lakini ninafanya, ninajiweza, ninajikinga. Aidha ukimkemea kwa nguvu ataacha leo, kesho na kesho kutwa ataendelea tena na ile ile tabia, hata kama haipendi anaifanya vile vile. Unakuja kuangalia kwa Paulo. Paulo alikuwa anazungumza, kuna wakati anazungumza anasema, lile ninalotaka kulitenda silitendi, lakini lile nisilotaka kulitenda nalitenda. Unaona moja kwa moja kuna baadhi ya mambo wanadamu hawataki kuyafanya, ila wanayafanya kwa sababu kuna kitu wamefungamanishwa nacho rohoni na kinaongoza. Hasa hii nila inaongoza watu wengi sana kwenda kwenye njia za upotevuni, kwa sababu mchawi anamfungia mtu nila. Ile nila inapokaa mabegani mwake inamuelekeza yule mtu ambaye amefungiwa ile nila. Mfano kama ni mchawi amemfungia, anamtamkia baadhi ya maneno, anasema bana, hii nila ya kichawi ikae shingoni mwa huyu mtu, hiyo yani maisha yake yawe ni